KISUGU:TRA, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wa rahmatullahi rabbil alamin. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema Sheikh.
Sheikh Mikoi, tuanzie hapa. Simba Sport Club leo hii imepata ushindi dhidi ya TRA. Kituo kinachofuata sasa ni dhidi ya Coastal Union nusu finali. Sheikh Mikoi KISUGU:TRA, Simba ya asali na maziwa imerejea KMC. Mnampiga mtu kuanzia goli 3 kwenda juu.
Mwenge avuke kijiji. Ushindi dhidi ya TRA tumeshasahau. Uliokuwa mbele yetu ni dhidi ya Coastal Union ya Tanga tarehe 21. Hatuwezi kuzungumzia nusu finali wakati bado. Kikubwa tunaamini kwamba Mwenge avuke kijiji hivi sasa. Target ya Simba tarehe 21 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba watakiwa kusahau, wajue kwamba tuna mechi yetu dhidi ya Coastal Union ya Tanga tarehe 21. Kwa hiyo kikubwa twende Tanga kutusupport team ili kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Hii mechi na TRA imeshakwisha na timu tayari imeshakwenda nusu finali ya CRDB Federation Cup.
Pengine maneno ya msemaji wao alisema kuwa wanaume wa daa wana shughuli yao.
Bwana Mawa Kigamboni umemuona?
Nimemuona Sheikh Mikoi.
Wanaume wa daa wanakula chips lakini kazi wanaweza. Na ndio maana kumuonyesha Christina Mwagala chips tunazokula tumekwenda kufanya kazi vizuri, kazi iko sawa sawa. Nendeni mkamuulize kachoka au bado ana nguvu.
Kwa kazi aliyokutana nayo.
Kazi aliyokutana nayo kutoka kwa wanaume wa daa. Unajua siku zote lazima niseme katika mbwa ukifuga kuna mbwa anaitwa mbwa koko. Sifa ya mbwa koko anabwaka mara nyingi akiwa nyumbani kwake, makalio akiweka kwa nini? Kwenye tundu. Akitoka nje mbwa koko ana makauli tena kufanyaje? Ya kuzungumza. TRA kazi yao inajulikana. Import duty, excise duty, cold levy. Hiyo ndo kazi yao.
Kazi yao.
Swala la kucheza football na Simba Sports Club. Mimi naamini wale TRA tucheze nao miaka 20 tu tunacheza mpira watufungi.
Wale TRA wale.
Alafu nikwambie Mawa Kigamboni, mwalimu wetu amekuja na style ya sasa hivi.
Nakusikiliza.
Yaani timu upewi nafasi ya kupiga shuti hata hili.
Au sio ubora wa mpinzani?
Tuna timu bora. Tuna mwalimu bora. Tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Na ndio maana tunasema hivi, nenda kawaambie sisi sio vilima. Sisi ni people. Tutakutana. Na kila dua la mwana Simba anaomba tukutana nao vyura.
Wale upande wa pili.
Na tunawaambia shirikisho watakacho tupeleka kwenda kucheza. Karibu isiwe nyumba ya Mzee Mbonde wala Mzee Mkumba. Tukapige kavukavu.
Karibu isiwe
nyumba ya Mzee Mbonde wala nyumba ya Mzee Mkumba, maana wanakimbilia wale Uswahilini kwenda kuishi.
Kwa hiyo Sheikh Mikoi, mnaombea dua dhidi ya Azam FC.
Kila mwana Simba aliyekuwa na akili timamu kama mimi, tunaiombea dua Dar es Salaam Young Africans tukutane nayo finali.
Mmeungana tena.
Sisi tunaamini tunawadai. Tunaamini tuna deni nao.
Mbali sana. Hii kwanza unakaa mbali sio maji nauli.
Bwana naokota.
Unaokota Sheikh Mikoi. Vitu vya kuokota hivi.
Hii ukisikia Simba slogan nguvu moja ndio hii. Naokota.
Unaokota.
Lakini nendeni mkawaambie watu wa Simba nia na mazumuni yetu kuomba dua Mwenyezi Mungu atukutanishe nao hawa. Tunajua wana mechi ngumu dhidi ya Azam. Kama kuna mazungumzo na Azam watusikie, tunawaomba. Sisi tuna jambo nao waachie tuende tukacheze nao wapi? Finali. Lakini mimi naamini tuna timu nzuri. Tunawapongeza vijana, wamefanya kazi kubwa. Inshallah kazi imekwisha. Shehe tarehe 21 Tanga.
Clatous Chota Chama Sheikh Mikoi anaendelea alikoishia ligi kuu.
Mmoja katika wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani ya ligi yetu ni Clatous Chota Chama. Waandishi wa habari, mimi naamini ligi ya NBC thamani yake imeongezeka, lazima mzungumzie Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wadhamini wa ligi ya NBC wana haki ya msingi kukaa chini na Chama kwenda kumuongezea marupurupu kwa sababu amekuja kupandisha thamani ligi.
Na sio
leo Chama amekuja, hawaenjoy wa Tanzania tu, hawaenjoy Afrika Mashariki na Kati, dunia nayo inatabasamu kwa Clatous Chota
Chama. Sheikh Mikoi, watu wakaenda mbali wakasema Chama anautaka kama mkataba mwingine pale Simba Sport Club.
Ni maneno ambayo wao wanazungumza, lakini sisi tunajua ubora wa Clatous Chota Chama. Chama kwanza leo tunamfunga mkanda Red Devils ya Zambia. Story ya Chama nendeni mkamuulize mwandishi mwenzenu wa habari anaitwa Mbaraka Mpenja. Anakwenda kuzungumza goli katika dakika ya 89. Anasema huyu ndio Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Na anawakumbusha Watanzania, anasema nani alisema Simba hawaendi? Chama kwanza leo kuwapa burudani wana Simba wala dunia kwa ujumla. Ameanza zamani. Tutaendelea kumwombea dua ili kuhakikisha afya zinakuwa njema, anakwenda kuipambania timu na inshallah mimi na imani kwamba tutakwenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Soka biriani limerejea Sheikh Mikoi.
Yes. Jana bahati nzuri usiku mnamo saa 4 baada ya kuongea na rafiki yangu Kibo Dennis, nikaongea na mwalimu Steven Barker. Akanambia Simba ndio itaka ndo kwanza ina asilimia 55.
Ina asilimia Watu wanakula 4G kwenda juu.
55. Bro, asilimia 55. Mimi naamini Siku Simba ikikamilika kwenye 70% mpaka 85, wale ambao walikuwa wamekaa kwa Mzee Mbonde watahama, watakwenda kukaa mkoa wa Pwani.
Kwa nini Shemikoi?
Ubora wa Simba utawakimbiza. Yes.
Leo tajiri bana, rais wa heshima wa Simba Sport Club leo hii alikuwa na kikao na timu. Na nadhani Shemikoi, miongoni mwa kitu ambacho wana Simba Sport Club walikuwa wanataka kumuona tajiri akiwa pamoja na uongozi wa Simba Sport Club na wachezaji kwa ujumla.
Kwanza tunampongeza sana mwekezaji wa klabu ya Simba. Mmoja katika wawekezaji bora katika ligi yetu, lazima namzungumzia Mohamed Dewji. Na leo kwa mara ya kwanza nimpongeze sana mdogo wangu Ali Shabani Kamwe. Juzi jana alifanya interview nikawa nimemsikia anasema amemsikia kuna mtu anakuja kuwekeza kwa 80% na 20. Apongezwe kwa uwekezaji wake mkubwa. Na akaenda mbali akasema kwa nini Simba mumsemei Mo kwa namna ambavyo anavyofanya uwekezaji wake kwenye nini? Kwenye timu. Leo hii kila ukimuuliza Mo wa Kigamboni Mo nani, atakwambia Mo ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Lakini kuna watu wanaingiza mikataba ni kukuuliza huwezi kujua. Kuna mtu juzi aliingia mkataba na Yanga 50 kwa 50 nani? Ukitaja 10,000 na kumpa wewe. Ni mwekezaji?
Sio mwekezaji.
Ni mfadhili? Nani?
Si mzabuni.
Kaikosa.
Mzabuni.
Wa nini? Wa jezi?
Hiyo kaikosa.
Mzabuni wewe.
Wa nini?
Kasha kujibu Jones.
Na nawaambia waandishi wa habari kesho Mau atanilinda. Nitafuteni waandishi wa habari, nataka kulizungumza hilo jambo.
Kuna jambo nataka kuzungumza.
2012 Simba tunafanya mkutano. Wanachama wa Simba kwa hizi na malizio yetu tunaipitisha, tunamwambia Mohamed Dewji tutakupa 50%. Wakati huo Waziri Mwakyembe anasema kanuni ya baraza la michezo hairuhusu kugawana 50 kwa 50 kwa sababu sheria imefanyiwa marekebisho ya 2012. Kama ni mwekezaji anatakiwa achukue 49%, wenye mali wabaki na ngapi? 51.
51.
Ndio sheria ya nchi. Niwashukuru sana waandishi wa habari, nitafuteni kesho.